Friday Night Live.
Kings Music. Bana vipi bana?
Yapo bwana, poa mzee aje?
Nimelewa, oh, nimelewa.
Oh, nimeelewa.
Idea kali sana mwanangu.
Hata
Namkumbuka Johnny Walker wakati fulani miaka ile, marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu, ilikuwa inatumika sanaa, ubunifu katika kuleta ladha safi sana kwenye Bongo Flava.
marehemu. Afu kuipata ile tonation ile.
Na kwenye uimbaji. Bora John alikuwa anachana kidogo, kwa hiyo ilikuwa na kama uwepesi fulani. Tueleze kuhusu hii project.
Hii project ilikuwa ni kama masiara, lakini ilitokea tu niko zangu studio, niko na producer wangu Debe Mtumbadi, tukaambia bwana leo na namu tu ya kuimba lakini sijui nini naimba. Kaniambia basi sawa, ngoja tupige beat. Beat ya aina gani unataka? Wewe piga beat yote iliyochangamka tu. Mimi nitajua gani cha kuimba. Kweli ilipopigwa nikawa na melody moja hivi, sema nimeisahau, nikawa nataka niimbe. Lakini nikaimba kama chorus hivi. Nikaona hapana, haija switch kwenye hiyo kitu. Nikasema ngoja kwanza hebu nipe. Kwa hiyo nikabidi sasa nianze kuimba kama hivyo, style kama hiyo ya kulewa. Nimelewa, oh, nimelewa.
Si ndio?
Nimelewa. Niliimba tu kawaida, nikasema Kidebe akaniambia, umeona hivyo ulivyoimba, lakini ukiweka kweli uonekane kweli umelewa itaonekana vizuri.
Noma.
Nikamwambia basi sawa, haina shida, hebu nijaribu tena. Nikajaribu. Iliisha siku hiyo hiyo, nachoshukuru Mungu na mambo yakawa kama hivyo.
Yeah. Kuna sanaa imetumika kwa maana unatakiwa upate uhalisia wa mlevi ama mtu ambaye amelewa
Aha.
Yeah.
Ndio.
katika uimbaji.
Yeah.
Hii kifundi inakuwaje? Unaweza kushare na sisi experience yako kwenye hilo?
Mimi nimekaa na watu tofauti sana. Yaani watu tofauti tofauti, kwa maana walevi na wajua jinsi gani wanavyoongea. Kwa pia napendaga kuwaektia muda mwingine pia. Naweza nikawakuta watu wamelewa na mimi ukanikuta nimekaa hapo hapo, naweza kukuta mimi pia ni mlevi lakini kumbe sijalewa. Kwa hiyo ni ile hali tu ya kuongea mazungumzo ya walevi, unawajua mpaka unajua huyu kalewa huyu. Kwa hiyo inabidi na mimi sasa niuvae ule uhusika ili mradi tu niende na uhalisia wa wimbo ambao nataka kuimba.
Oh yeah.
Kwani wewe unapiga vitu kidogo?
Mimi sipigi sepenga.
Au ni pombe?
Asinywi mzee. Eti
Mbona umesikitika mdogo wangu?
sana yani.
Kwamba kwa nini imekuwaje bwana?
Kwa nini?
Uje nimeona ile toni iliyotumika mle. Uje hata walevi kuipata toni ile sio rahisi pia.
Sanaa kwenye uimbaji vile vile.
Hata yani mtu ambaye mlevi hivi kumkuta anaongea ile, unajua bwana wewe yuko kwenye kileleni mwa kulewa. Yaani ndo safi sana.
Asante sana. Kwa hiyo nikajaribu ni sanaa, kama unavaa hii sanaa inabidi uvae uhusika kama vile unavyoumizwa ukiwa unaimba kama umeumizwa kweli, kumbe wala, ila unauvaa tu uhusika na kufanyia kazi. Yes.
Yes, okay.
Hivi na wewe umejiandaa kutoka Kings Music eti?
Kujiandaa vipi?
Hakuna kutoka tu kufanya maisha yako tena, si unajua tena.
Kikubwa ambacho Sepenga naweza kukuambia, mimi naweza kusema mimi ndo labda ndo mwanzilishi wa Kings. Yes. Achilia mbali ya Abdu na Alikiba. Ukopo na King Square, wenyewe na Kiba Square.
Kiba Square.
Hiyo ilikuwepo, lakini baada ya kuja mimi nikaja kuwa Kings Music. Kwa hiyo maana mimi ndo kitovu chenyewe ndo mimi. Kwa hiyo naweza kushangaa kama siku nikitoka, da sijui itakuwaje, lakini haitotokea hiyo vitu, tuachane navyo.
Yeah. Nimeona promotion ya Nimelewa inavyofanyika kwa sababu tayari idea ni kulewa. So umeona clip moja unapita barabarani ukiwa umelewa.
Yeah.
Unaelewa, unavuka barabarani hivi. Ni vitu ambavyo hukuwa unafanya, inabidi ufanye kutokana na promotion ndio nataka hivyo, aina ya muziki unataka hivyo.
Yeah.
Unaweza kuniambia kuhusu hilo?
Bwana, hamna siku ambayo nilikuwa najiogopa kama ile siku ile. Sababu nimepelekwa sehemu na kila sehemu ambayo ibidi tufanyie hapa, naambia hapa sio, tupeleke mbele. Twendeni mbele. Ibidi
Hiyo kuvunja nazi mchana kweupe hiyo mzee wangu.
twendeni mbele. Dakika ya mwisho nikaona hii ni kazi yangu acha tu nifanye, kwa sababu kwa watu wanafanyaga video, lakini sasa hii alafu niko peke yangu sasa. Sio kuna wengine labda kuna watu wananisubiria, hapana. Niko peke yangu, ngama acha tu nifanye. Kwa hiyo ilikuwa ina ugumu, lakini sababu ilikuwa inatakiwa nifanye, ndio maana nikafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Bara kazi iko wapi bwana? Tazame kazi ya K2GA. Nimelewa, oh, nimelewa.
Yo, nimelewa.
We.
Oh, nimelewa.
Oh, nimelewa.
Lewa.
Nimekunywa sana, nimelewa.
Ai, nimelewa. Bana Dea, tunaomba goma bana, tuimbe kidogo hapa bana, tufurahi bana. Wakati huo mnyama kashapigwa kimoja.
Sawa bwana,
Moja moja mzee.
Ba tulewe tu.
Why Dad Casablanca? Mbona kama imegonga mwamba?
Au ndo wanasema kwenye aggregates. Moja moja.
Naam.
Number sound, number sound. Eh.
Nimelewa, nimelewa. Nimekunywa sana, nimelewa. Mie nimelewa, oh, nimelewa. Nimekunywa pombe, nimelewa. Mbona nyinyi mulewi wenzangu au mnanitegea? Mbona kama nalewa peke yangu nyie nimewastukia? Ajili yao kajili, ajili mama kajili, starehe yangu mwenyewe zinanitoa moto, pombe na kunywa mwenyewe zinanitoa jasho, baridi za moto zinatoka zikitoto. Nimelewa, oh, nimelewa. Nimekunywa sana, nimelewa. Mie nimelewa, oh, nimelewa. Nimekunywa pombe, nimelewa. Mgeukie mwenzio mwambe nakupenda, mnong'oneze mwenzio mwambe nakupenda. Ah, omileso mileso, omiyumbo miyumbo, omileso mileso, omiyumbo miyumbo. Nimelewa, nimelewa. Nimekunywa sana, nimelewa. Mie nimelewa, oh, nimelewa. Nimekunywa pombe, nimelewa. Alright, you
Pombe sio chai wewe.
Nimelewa, nahitaji kurudi nyumbani kwetu. Nimelewa, nimelewa. Nimekunywa sana, nimelewa. Mie nimelewa, oh, nimelewa. Nimekunywa pombe, nimelewa. Nimelewa, nimelewa.
Nimelewa. Oh yeah.
Nimekunywa sana, nimelewa.
Haya. Bana, ndio ile sanaa tulikuwa tukizungumza hapo mwishoni. Kuna huyo mlevi vimeshawaka mpaka tatu msikii tena anaongea nini, lakini pia watu wamechapa melody humo humo. Yaani katika yale maneno ambayo mlevi asikiki anaongea nini, watu wamechapa na melody. Ndio kazi ya sanaa. Sanaa imeheshimishwa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Basi chupa vipi mshikaji wangu sasa?
Bwana, mchupo unakuja hivi karibuni tu, lakini kesho kesho kutwa kuna challenge ya dancing, video dancing itatoka kwa ajili ya watu kidogo, watu walevi pia wajue wanachezaje.
Si ndio?
Yeah.
Uko mabatani sasa huko tunatana bana. Kwa umeelewa basi, ushajua umeelewa. Unataka utuambie kabisa. Ah, hiyo fujo bro bana, usifanye hivyo bana.
Hiyo unasisitizwa eh. Nimelewa lala.
Lakini nasikia katika vitu ambavyo hawapendi ni kuambia umeelewa.
Na mtu ambaye akiwa leo kisha kalewa na kubishia mbaya.
Ani labda rafiki ndio mwambie unaumelewa, naambia kweli ndugu yangu leo nimelewa.
Mimi nimelewa.
Lakini mtu wa kawaida tu aje, wewe umelewa?
Lakini hivi hivi.
Mimi nimelewa. Vita kubwa sana.
Yaani mimi.
Bana K2GA bana, shukran sana. Kama kuna lolote si mbaya ukamaliza nasi.
Bana, mengi yanakuja. Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kila kitu ambacho kinachofanyika, na support yao kwangu ndo nguvu yangu pia.
Ndio.
Upendo wao kwangu ndo nguvu yangu pia. Kuna mambo mengi sana yanakuja ndani ya mwaka huu. Mimi spoil kusema ukweli. Wanadulae. Mimi nimesema sasa hivi weka tuweke.
Weka tuweke.
Tutalewa sana, tutacheza sana, kila kitu fresh tu.
Si ndio? Si ndio?
Tumejiandaa kwa staili hiyo. Kwa hiyo wasiache kusubscribe kwenye channel yangu, wasiache kunisupport Mchizo UK K2GA, wasiache kusupport Kings Music.
Oh yeah.
Bwana, umoja ni nguvu, utengano.
Dive.
Bwana, ila cha kumalizia tu wakati anavyotaka kujikata bwana K2GA.
Yes.
K2GA amekuwa sio mtu wa kupost post mahusiano wala nini hivi.
Au ndo mambo. Unajua siku hizi mambo na mahusiano sana unapunguza ushawishi. Au unaogopa kupunguza ushawishi?
Mahusiano, da, mimi nitaposti basi. Maana hili swali limekuwa gumu sana. Kila mtu bwana posti, nitaposti sasa.
Haya.
Eti haya.
Au utakosa washabiki wa kike.
Haiwezi kuwa, wapo tu.
Bana, tarehe 20 pana show kubwa sana Dar es Salaam, Superdome pale.
Naam, Masaki hapo. Ndio mzee wangu.
Masaki, Locking 255, Ayra Starr, Alikiba. Vipi, tutakuona pale jukwani mzee wangu ama ndo show ya mzee tena bili na nyinyi?
Lisemalo lipo ama lipo.
Watu wabidi tulewe pale kidogo pale.
Tukulewa tutalewa inshallah. Sijui hata kama usipolewa lakini tutalewa tu.
Si ndio?
Ndio. Au unasemaje huko?
Lazima tulewe. Sasa usilewe tena siku hiyo part kubwa hivyo.
Basi bwana, nikutakie kila la heri mshikaji wangu. Karibu sana, nimefurahi kuona K2GA, karibu sana
Bana, respect sana mkali wangu.
Bana baridi.
Friday Night Live East Africa TV. Bana, usiende popote. Hii ni Friday Night Live ya East Africa TV, East Africa Radio.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Tunaenda break kidogo, tukirudi professional atakufanya jambo na wewe tafadhali.
Oh yeah. DJ.
Ngoma nyingi.
Ana kazi na nyinyi.
Bana.
Anataka kuwafariji watu wa Msimbazi kidogo.
Bana, usiende popote bana.
Anapiga kopo, piga kopo professional DJ.
Back now.
Naam, tupo sana hapo.
Friday Night Live.